Mimi nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign. Mliniona ama kuniona? Si nilimwambia ni mtu mzuri? Nikija nimwambie ni muongo, si mtaniamini? Yes. Kwa hivyo mkae vizuri na mjipange vizuri. Na hii shida itaisha. Msijali, ni mwaka tu mbili. Tutadaika tu, shida ni mingi. Alituambia ataweka pesa kwa mfuko. Ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Sasa na hii mtu alitudanganya. Hata sisi, hata mimi saa ingine naona haya. Lakini mimi najipea nguvu, nasema mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida. Nilidanganywa na William Ruto. Lakini kama alidanganya mabishop na mareverend na mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, Rigathi Gachagua ni nani? Si tulidanganywa sisi sote? Watu wangapi walidanganywa na William Ruto? Walidanganywa na William Ruto? Sasa wewe uongo wako tumejua. Tumekujua uongo yako. Kesho jioni nitakuwa pale KTN, muangalie, nitasema maneno. Si iko namna hiyo? Sasa hii wabunge ya Meru, Martha Koome anafukuzwa, wamenyamaza. Huyu mjumbe wenu mlimtuma kule akanifukuze? Mlimtuma akapitisha finance bill? Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru? Watu wa Meru wanajulikana kwa kuwa hawanunui uoga. Watu wa Meru ni watu shupavu. These are the descendants of the Mau Mau struggle. Tulikuwa na General Mwariama, General Baimungi. What has happened to the leadership of Meru? Ya kwamba mnaketi na Rais William Ruto akipanga kutumaliza kama jamii, akiumiza viongozi wetu. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Mbona unapigana na wanawake? Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume? Awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuwa mtu ya Yesa. Si ndio? Mtasimama na Martha Koome? Mtasimama na yeye? Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes. We are not going to sit again. We are not going to sit again as William Ruto destroy the leadership of the Mount Kenya region. It's too much. It is too much. It cannot be. Pahali huyu rais ametufikisha sasa, it is too much. Semeni is too much. Yes. Na hao viongozi wote wamesaliti jamii, mumepanga mambo yao. Hao viongozi wote wa Meru ambayo wamesaliti jamii yetu, wametuuza tumbo zao, mtawashughulikia? Mtawashughulikia? Saa ngapi asubuhi 2027? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Mtawashughulikia? Mtawashughulikia? This community called the Mount Kenya region will deal with traitors for the next 50 years. Hakuna mtu atasaliti hii jamii miaka 50. We are going to send a very strong signal kwa wale wote wamesaliti jamii ya Mlima Kenya. Wale wote wameuza jamii tumbo zao, tutawashughulikia. Pamoja na William Ruto tutafukuza nyinyi yote pamoja, one way, mwende nyumbani. Ndugu watu waitu. Mimi nikimaliza, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi. Mambo ya miraa, tunataka nyinyi wabunge tusikie mkiongea. Tunataka muongee mambo ya maji. Tunataka muongee mambo ya barabara. Hapana kuweka watu kwa mabasi kwenda kuhongwa huko Karen. Mkuje mfanyie watu kazi. Tunataka kusikia mkiongea pale bunge. Na niambie nyinyi wabunge, ati mnatuambia tusikuje hapa Igembe North, ati mtatupangia vijana. Hamjui sisi mlituona usiku. Mlituona usiku. We don't need permission from a member of parliament to visit any part of Meru or this country.
Sisi ni Wakenya na pia sisi tuko na wafuasi. Rigathi Gachagua ako na wafuasi wamezidi mamilioni na mamilioni. Unajua wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu yo? Mumetoka UDA hamjatoka? Wangapi wametoka UDA? Wangapi wametoka UDA? Bas. Sasa mimi niliambiwa na wazee na watu ya kanisa, mtoto wetu tunakupenda lakini ulitukosea. Ulitupeleka harusi na gari ya mtu mwingine. Tukufika kwa mto tukaambiwa tushuke. Tafadhali in future hii mlima haitaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini inamwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Riggy G mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Tunataka nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya. Mtaingia? Nimoko igera? Nimoko igera? Kwa sababu sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya. Wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea. Alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Sasa sisi tutakuwa na gari yetu na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja. Na hiyo gari ndiyo ya pekee ya area hii. Rais ataunda chama zingine, atatengeneza mawheelbarrow ingine nyekundu, tutamwambia hiyo ni ya rais. Atatengeneza wheelbarrow ingine ya blue, tutamwambia hiyo ni ya rais. Hata atajaribu kusimamisha watu wengine urais wagawe kura yetu. Hao watu yote tutamwambia wale wametumwa na yeye. Sisi tunamjua, tunamuelewa. Alikuwa anajaribu kugawa at Mount Kenya East na Mount Kenya West. Wameru mtakubali? Sisi hapana wajinga. Ati alikuwa anasema Wameru na Waembu na Watharaka mjitenge. Ati Wakikuyu pande ile. Si hiyo ni njia ya kutumaliza? Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Siku tulikubali kugawanywa wakati ya Kibaki na Matiba. Tulipotea hatukupotea? Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakaa kama one united mountain na hakuna mtu ambaye atagawa sisi. Kwa sababu tukikubali kugawanywa tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo kwa chama yetu wale MCAs wote nimeona hapa muingie, tutakuwa na free and fair nomination. Si ndio? Huyu Dr. Laibuni na wengine waingie pia kwa chama. Alafu nyinyi wenyewe mtanipatia mtu mmoja yule ambaye tutakuja kupigia kampeni. Si iko namna hiyo? Hata Maoka Maore nimwambia ingia kwa gari yetu. Pana kama msituni, si ndio? Kwa sababu sasa lazima tujipange vizuri na tujipange na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo mimi watu ya Igembe North, mimi ni mtoto wenu na mimi niko hapa na hakuna mtu anaweza kunitoa hapa, si ndio?